Unajua mengine haya watu wengine hawawezi kusema mpaka nije mbabe wako. Kwani mimi ukinizilia sasa? Kwani mimi mumeo? Mpaka uone kabisa kwamba na mimi nitakuonea huruma. Mimi nakuchana live kwamba wewe ni mzigo. Yaani mwanaume mwenzetu kwa kweli alibugi. Wanaume ni vile ambavyo nilisema hatuwezi hata kwenda polisi. Unaenda polisi kufanyaje sasa? Huwezi hata kusema kwamba jamani, polisi, na nyanyaso na nani? Na mke wangu. Unasema mke wangu. Na usiombe ukamkuta polisi Mmasai. Ndio anakuambia unanyanyaswa na mke wako. Yeyo. Kwa ndio maana wakati mwingine tunajikaza. Kuna wanaume wakati mwingine wanakuja kwako mchungaji, hawaendi direct, wanaenda indirect. Utasikia baba na tatizo la familia, naomba mtuombee. Nikuombee eneo gani? Ombea tu nani kwa ujumla pamoja na mke wangu kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ndio shika ile pointi ya mwisho ile. Ile ya ombea familia, watoto na nini na mke wangu pia kwa ujumla. Ile ndio tatizo, ile mke wangu kwa ujumla ile. Ndio shida. Hawezi kunyoka. Mateso anayoyapata ni siri yake. Wamama, mko hapa? Unajua dunia yote inasema wanawake wananyanyasika, unyanyasaji wa kijinsia. Hawajafanya utafiti vizuri. Wako wamama wanatesa wa wanaume, lakini hawawezi wanaume kusema. Hawawezi kusema, wanakufa na tai shingoni. Ndio. Wewe hujawahi kuona kipindi hiki cha baridi, baba hawezi hata kuomba maji. Hawezi kuomba maji ya baridi, ya moto. Yaani anabaki tu anazunguka anasema, ila leo. Anasema nini? Leo mtu anaweza kulala bila kuoga kwa kweli. Sasa kwa hiyo nini? Baridi. Yaani atakudai maji ya moto, anazunguka. Sasa hebu niambie, kama kudai maji ya moto anazunguka. Kwa hiyo mwangalie jirani yako, mwambie acha kiherehere. Mchungaji anamaanisha atadai chai sasa. Atadai ugali sasa. Sitabidi aendelee kupiga miale na njaa yake.